Naitwa Samuel Kamote, ni mwenyeji wa wilaya ya Muheza. Nimezaliwa tarehe 3 Julai mwaka 1949 kwenye kijiji kinaitwa Kicheba, wilaya hii ya Muheza. Ninafurahi kwamba sasa hivi tumefika miaka 61 ya uhuru, na namshukuru Mungu kwamba nimeonja vipindi vyote vya serikali, kwa maana ya serikali ya mkoloni, kwa sababu nimeanza shule darasa la kwanza mwaka 56, wakati huo uhuru bado, na 56 ilikuwa ni serikali ya Waingereza. Niwachekeshe jambo moja tu, wakati nasoma shule ya msingi la kwanza mpaka la nne mwaka 59 nilikuwa darasa la nne. Mkuu wetu wa shule akagonga kengele, watoto wote tukatoka mstarini. Akatutangazia kwamba Malkia wa Uingereza amezaa mtoto wa kiume, kwa hiyo mnaruhusiwa kwenda nyumbani kupumzika. Just imagine. Yaani Malkia amezaa Uingereza, sisi huku tunaambiwa tupumzike, ukoloni. Basi nataka niwaonyeshe tu kwamba serikali hizi zimebadilika. Kwa hiyo mfumo wa elimu wa zamani ilikuwa darasa la kwanza mpaka la nne. Ukifaulu darasa la nne unakwenda la tano mpaka la nane. Hii ya saba imekuja juzi juzi tu, lakini lazima unakwenda mpaka darasa la nane, standard 8. Walikuwa nasema standard 1 to 4, alafu standard 5 to 8, yani darasa la kwanza mpaka la nne, alafu unaingia darasa la tano mpaka la nane. Elimu ile tulioanza sisi ilikuwa ni elimu ya kikoloni. Ilikuwa ni elimu ya kikoloni kwa sababu hata mtaala ulikuwa unaelekea kwenye mambo ya kikoloni. Lakini serikali yetu inaangalia namna ya kuboresha elimu, kurudisha mtaala ule wa kuifanya elimu iwe ni elimu yenye manufaa, mtoto akimaliza shule aweze kujiajiri mwenyewe. Magila ni very historical. Magila ndiyo chimbuko la elimu. Kwa hiyo chimbuko la elimu katika Tanganyika ni Muheza, darasa la 9. Kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8 nimetembea peku peku. Hata ndala nilikuwa sina. Peku peku, unavaa shati kishingo inaitwa jampa, unavaa kaptula ya jinja ambayo ni kaki ya jinja, kiatu hakuna. Sasa wajukuu wangu nikaeleza kwamba jamani, mimi kiatu nimeanza kukivaa darasa la 9, wanashangaa. Wanashangaa kwamba hivi mtu unaweza kupekua tangu la kwanza mpaka la 8 afu unaingia la 9 ndio unaanza kuvaa kiatu. Ni enzi hizo ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo kwa sababu hali ya uchumi ilikuwa si nzuri sana kwa wananchi, ilikuwa ni chini. Lakini ninachoweza kushukuru ni kwamba thamani ya shilingi ilikuwa kubwa. Thamani ya shilingi ilikuwa ni kubwa kuliko ilivyo hivi sasa. Nakumbuka mwaka 61 wakati tunapata uhuru, dola moja ya Kimarekani ilikuwa ni sawa na shilingi 7 za Tanganyika. Shilingi 7 za Afrika Mashariki. Hela yetu ilikuwa ile currency ya Afrika Mashariki, sarafu ile ilikuwa ni moja, yani Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo dola moja ya Kimarekani ilikuwa ni sawa sawa na shilingi 7 za Afrika Mashariki. Leo dola moja ni shilingi 2000 na ngapi sijui. Kwa hiyo utakuta pale. Basi nikabahatika baada ya kumaliza darasa la 8 pale Magila. Kwa hiyo kwa wilaya ya Muheza nataka niwaambie kwamba wasomi wa kwanza wa Tanganyika wametoka wilaya ya Muheza. Hata walimu waliomfundisha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, most of the teachers waliomfundisha mwalimu ni watu wa Muheza, wa Bondeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa lilianzia hapa na likaweka priority kwenye mambo ya elimu na mambo ya afya. Kwa hiyo popote ukienda huko bara zamani hizo huwezi kukosa mtu wa Muheza au mtu wa Tanga in general, kwa sababu shule ya kwanza kabisa katika Tanganyika imeanzia Magila, Muheza. Tukapata uhuru. Leo ni miaka 61 ya uhuru. Ikabidi mtaala ule wa elimu ubadilike sasa. Ubadilike kutoka ule wa mkoloni ukaingia mtaala mpya wa kiuhuru uhuru wa kisiasa. Ndio wakasema darasa la 8 linachelewesha, primary iwe 1 to 7. Akitoka 7 akaingia form 1.
Darasa la 8 likafutwa. Ikawa sasa ukimaliza la 7 unaingia form 1. Lakini sisi zamani ukimaliza standard 8 unaingia kitu kinaitwa standard 9. Tukiondoa ile elimu ya kikoloni, tulipopata uhuru, Mwalimu Nyerere alisukuma sana maendeleo ya wote, kwa sababu zamani maendeleo yalikuwa ni ya wachache. Mwalimu akasema, bwana, tumepata uhuru ili wananchi wapate maendeleo ya haraka, wakoloni wametuchelewesha, tupate maendeleo ya haraka. Kwa hiyo chama cha TANU kilipoanza ule mwaka 54 kupigania uhuru, ilitakiwa mkoloni aondoke ili tushike sisi wenyewe serikali, tujipatie maendeleo yetu wenyewe. Kwa hiyo tulipopata uhuru ule mwaka 61, Mwalimu Nyerere akaanzisha kauli mbiu, akasema uhuru na kazi. Yaani kwamba pamoja na kwamba tumepata uhuru, lakini tufanye kazi ili kujiletea maendeleo. Sasa wananchi hawakumuelewa, walifikiri uhuru na kazi ni uhuru kwamba sasa kila mmoja aajiriwe apate kazi, kila mmoja aajiriwe apate kazi. Akabadilisha ile kauli mbiu. Ile kauli mbiu akaibadilisha, akasema sasa bwana, badala ya kusema uhuru na kazi, tuseme uhuru ni kazi. Uhuru ambaye alikuwa anasisitiza watu kufanya kazi ili kujiletea maendeleo. Kwa hiyo kulikuwa na miradi ya ujenzi wa shule, zahanati kwa kujitolea, ikiitwa Msaragambo. Msaragambo ni nguvu za wananchi wanajitolea kujiletea maendeleo. Serikali inaongeza nguvu, lakini wananchi wanaanzisha shule, wanaanzisha zahanati kwa nguvu zao wenyewe, serikali inawaunga mkono, ndio maendeleo yakaenda yakawa yamekwenda kiasi hicho. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere lengo lake ilikuwa ni maendeleo kwa wote, tupate maendeleo kwa wote, kwa sababu wakoloni walituchelewesha. Tukaingia kwenye mtaala sasa ule wa uhuru, ukabadilishwa mtaala ule, ikawa kuna somo la uraia, watu waelewe nchi yao, uzalendo na nini na nini. Mambo ya JKT yalianza, Jeshi la Kujenga Taifa. Hii JKT mnaoisikia sasa hivi ilianza rasmi mwaka 64, miaka mitatu tu baada ya uhuru ndio JKT ikaanza. Na wakufunzi wa kwanza wa JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, walikuwa wanatoka Uyahudi, Israel. Sema kwamba maendeleo sasa hivi ni makubwa. Maendeleo ni makubwa kwa sababu shule kila kijiji karibuni kina shule. Zamani unatembea kilomita 7, kilomita 10 kufuata shule. 10 kwa mguu kufuata shule na kurudi nyumbani. Hakuna shule ya bweni, unarudi nyumbani 10 kilometers. Kwa hiyo kwa siku ulikuwa unaweza kutembea hata kilomita 20, 10 kwenda, 10 kurudi kufuata shule. Mimi nilikuwa nakaa Kicheba, natembea kwa mguu kwenda Magila, ni kama kilomita 7 hivi. Kwa hiyo kilomita 14 kwenda shule, 7 na kurudi 7 kwa mguu. Lakini sasa hivi at least kila kijiji kina shule. Ni maendeleo makubwa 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 sana. Ni maendeleo makubwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba huduma za jamii zimeongezeka, na ndio ilikuwa lengo la uhuru kwamba wananchi wajiletee maendeleo yao wenyewe ya haraka. Kwa hiyo shule zimeongezeka, zahanati zimeongezeka, barabara sasa hivi ni nzuri, hata afya za watu sasa hivi zimekuwa nzuri. Nataka niwachekeshe kwamba mwaka 61 wakati tunapata uhuru, umri wa kustaafu ilikuwa miaka 45, kustaafu kwa hiari 45. Kustaafu kwa hiari ilikuwa miaka 45. Kustaafu kwa lazima ilikuwa miaka 50. Unalazimika ustaafu kwa lazima. Moja hiyo tumepata uhuru. Lakini leo 45 si kijana. 50 si kijana jamani. Lakini zamani ilikuwa analazimika kustaafu. Kwa hiyo hii ina indicate, inaonyesha kwamba tumepiga maendeleo hata ya kiafya. Tulipotoka hiyo 45 kwa hiari, 50 kwa lazima, ikaonekana ngoja tusogeze kidogo. Ikawa 50, ikawa kwa hiari kustaafu kwa hiari 50, kustaafu kwa lazima 55. Ikaonekana haitoshi, tusogeze mbele. Sasa hivi kustaafu kwa hiari 55, kustaafu kwa lazima miaka 60. Lakini pia huyo wa miaka 60 kwa siku hizi ni kijana kwa sababu ya maendeleo.
Mimi kwa majina naitwa Amir Hakimu, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wazee wa Mkoa wa Tanga.
Na ni mkazi na mzaliwa wa wilaya ya Muheza, lakini nimezaliwa kwenye kijiji cha Misozwe, kata ya Misozwe sasa hivi, tarafa ya Ngomeni, wilaya ya Muheza, mkoa wangu wa Tanga. Tangu kuzaliwa nimepata elimu kuanzia msingi, ikaja elimu ya kati, mpaka nikaja elimu ya juu ambayo nina shahada ya sheria. Si rafiki, lakini labda nizungumzie tu swala muhimu la nchi yangu ya Tanzania. Nilimfahamu baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, jinsi alivyotupigania kupata uhuru. Nafahamu vizuri mwaka 1961, na baada ya uhuru kupatikana, Mwalimu Nyerere alifanya juhudi za dhati kuiunganisha nchi ya Tanganyika pamoja na visiwa vya Zanzibar, visiwa vya Unguja na Pemba, na tukapata uzao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu tumekuwa jamhuri mwaka 64 mpaka leo kuna manufaa mengi ambayo sisi tumeyapata kwa kweli. Nchi yetu imepitia majaribu mbalimbali, vipindi vya njaa, vipindi vya vita, kipindi fulani tulipitia vita kidogo, lakini hakika uongozi wa nchi yetu ulikuwa uko imara na tumepata mafanikio makubwa mno, kwa sababu zamani ilikuwa kwenda Dar es Salaam unachukua siku moja na nusu nzima, lakini leo unakwenda Dar es Salaam kwa masaa 4. Hii ni mafanikio makubwa. Elimu tulikuwa tuko chini sana, lakini leo tuna mafanikio, tuna vyuo kadhaa, tuna mashule mengi ya sekondari. Zamani ilikuwa mimi mwenyewe binafsi nimechaguliwa katika shule ya msingi Mwisozo huko, nikaenda Mjesani, nikatolewa Mjesani, nikapelekwa Tanga School. Nimesoma Tanga School Secondary School. Lakini kuna wengine walipelekwa Moshi. Kwa hiyo ilikuwa hakuna shule karibu karibu. Shule za sekondari tulikuwa tunazipata kwa wenzetu. Lakini leo hii kila kata ina shule. Hii ni maendeleo makubwa sana. Tumepiga hatua kubwa kabisa ndani ya nchi yetu. Niwape hongera viongozi wote waliotangulia, waliofuatia na waliopo. Wameshika vijiti vizuri na wanafanya kazi vizuri kwa ushirikiano na wananchi na sisi wananchi kwa ujumla. Na sisi wengine ambao tuko kwenye matawi ya chini tunasema tutazidi kuwatia nguvu ili mradi nchi yetu iende vizuri. Kuna usemo ulikuwa unatafsiriwa tafsiriwa vibaya vibaya sana kwamba mwanamke hawezi kuongoza taifa. Lakini leo hii tunashuhudia mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina mimi ni William Patrick Hiza. Nimezaliwa 1946 kijiji cha Kazita. Nimepata masomo yangu kipindi hicho mpaka darasa la 8, nikaishia mwaka 60 na ngapi, 64 ndio Mwalimu Nyerere ambaye alituletea uhuru ndio akasema basi kusiwe tena na darasa la 8, mwaka 65 iwe ni darasa la ngapi? La 7. Lakini huko nyuma sisi tumesoma ilikuwa ni tabu sana. Yaani kupata viatu, huwezi ukapata viatu hata siku hii wakati wa ukoloni. Upati kiatu unaenda shule. Kwanza ukienda shule lazima ukiingia darasa la kwanza, lazima kwanza upeleke mkono hivi. Ushike kwenye nini? Kwenye sikio ndio utaruhusiwa. Na walimu wetu walikuwa kuna wazungu ambao wanawatembelea kila wakati. Kuna wazungu wale masista wale wanakuja wanatutembelea, lakini kupewa viatu kama sasa hivi naona vijana wengi, wanafunzi wengi baada ya uhuru, kila mmoja anayetoka shuleni ana viatu, ana sare nzuri sana, tofauti na zamani. Tumesoma kwa tabu sana. Halafu ukitaka kuingia darasa la 4 kwenda la 5 lazima ubadilike uwe, yani vile unakwenda shule za nini, za mission, lazima ubadilike uwe Mkristo. Hutaki Basi masomo yako yanaishia pale. Tofauti na baada ya uhuru. Baada ya uhuru Mwalimu Nyerere hayo yote aliondoa. Na mpaka sasa hivi hata walioshika madaraka ambao sasa hii ni awamu ya ngapi? Ya sita, bado nao wanaendeleza vile vile. Sasa ukiangalia ukoloni, mimi kwa kweli nimefarajika na kupata uhuru huu. Ukoloni, watu wazee wetu wameteseka. Kimfano sasa hivi hata waziri mkuu alikuja ataka afungue barabara ya wilaya mbili, ya Korogwe na ya Muheza. Wajerumani walichimba ile barabara kutoka Magunga kule wilaya ya Muheza kuja wilaya ya wapi, wilaya ya Korogwe kuja wilaya ya wapi? Ya Muheza. Wamechimba wazee wetu kwa mikono. Baba yako siku moja akikosea tu kutokwenda kuchimba ni viboko 12. Na wazee kipindi hicho, wewe unaenda shule unamkuta unavaa shuka. Jampa lile ukienda shule ni jampa ambalo ni Marekani na kaptula yako, lakini viatu huruhusiwi. Wazee wetu wamechimba ile barabara, wamekomeshea hapa kwa Makuyu. Hata sasa hivi na sisi tutajitahidi pale Hazita ili tuilete hapa kama alivyosema waziri mkuu kwamba ataimalizia kuja hapa, lakini wazee wamechimba kwa tabu. Halafu na Mjerumani pia hao wazungu ulikuwa nani akitoka Magunga, maana walikuwa na shamba lao na mipira pale, mpira lile shamba. Sasa akitoka akija kama huku Tanga sasa, akija kama wilaya ya Muheza, anafanya kubeba kwenye kiti kama hiki kiti ambacho nimekaa hapa sasa hivi, anabebwa. Akishajulikana kama mlivyokuja nyinyi hapa, kama rais, kama labda Samia amekuja hapa, anaweka kofia njiani, ile kofia njia panda, injection zile za nani za barabara zile, anaweka kofia ule bwana mkubwa. Akiweka ile kofia, ole wako unapita bila kuisalimu ile kofia, wewe ni viboko. Unapata nini? Viboko 12. Lakini tumekwenda, Mwenyezi Mungu ametujalia tukampata mkombozi ambaye ni nani? Ni Rais Nyerere. Huyu bwana ana maono, hata Mwenyezi Mungu huko yeye amefariki, basi Mwenyezi Mungu amweke peponi mahali pazuri. Tumepata tabu, tumepata tabu wafanyakazi. Mimi mwenyewe pia baada ya kumaliza darasa la 8 kupata kazi ilikuwa sio rahisi. Wewe unajua kupima chai, unajua kufanya hivi, lakini anayekuja ni mzungu ambaye anatoka Uingereza huku. Akija yeye ndio anakuwa nini? Ni bwana mkubwa. Hata Kiingereza kingine hakifahamu sawa sawa, lakini mradi yeye ni mzungu. Anapewa nini? Uongozi pale. Wewe ambaye unafahamu huwezi ukapewa uongozi. Mshahara wako unakuwa shilingi ngapi? Shilingi 45. Tarehe 15 mwisho wa mwezi tena shilingi 48. Ni 90. Halafu mwanamke kupata elimu kwenda labda awe ni karani au ni nesi, haiwezekani. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kwa kweli maofisi mengi ukiingia tu, barabara ilikuwa mtu unatoka Amani, unatoka nyumbani kama mke wako ni mjamzito, unakuja kwa mguu mpaka Magila hapa, ambapo ndio kama umepasi umepata bahati ya kuingia darasa la 5. Shule ya wakoloni ilikuwa ni Magila, Isozo sijui kule nani Hegongo pale, ambayo ndio Magila. Ndio unakuja unasoma, lakini wewe umeshabadilisha nini? Dini. Mimi nasema hivi, kwa kipindi hiki atakayeombea tena ukoloni urudi, hayo tuliyoyaona na ambayo tumeyasikia na wazee wetu, basi Mungu ikiwezekana leo amchukue. Leo tuna Rais Samia, vijana wengi wanapata nini? Ajira. Rais pia ni mwanamke sasa hivi. Zamani rais huwezi ukamtaja mwanamke kama awe rais au awe kiongozi yoyote au awe ofisini ni mkuu. Hiyo biashara wataka upigwe risasi ni mwanamke alikuwa hana nafasi hata siku hii, hata siku moja. Lakini ukiangalia sasa hivi mpaka wachungaji wengine ni wanawake, mpaka viongozi wa dini wengine hata za Kiislamu ni wanawake. Yaani ule ukilitimba ule ulishaondolewa. Na niseme kwamba Nyerere amepata tabu, amepata tabu. Ukiangalia baada sisi Mwenyezi Mungu alivyotuonyesha sasa, hata hawa nini hawa Hivi vipepeo hivi, ilikuwa ni mwaka 60, watu wanaona vipepeo vina rangi tatu, rangi ya kijani na nyeusi na nini hili ambayo ndio bendera yetu nani ya muda huu sasa hivi ni bendera yetu. Halafu vile vipepeo ukiviangalia sio kwamba ni vya sijui Mwenyezi Mungu ameviletaje sijui, vimeandikwa tarehe 9 9 9, yaani kabisa vimeandikwa 9, sio hii 9 ambayo sasa hivi unaiandika hivi 9, yeye imeandikwa hivi 9 hivi 9 kwenye kwa hawa ndege ambao wanafanyaje, wanaruka. Basi wa mzungu mmoja alikuwa ni anaitwa Bwana Lemsi sijui, akasema jamani, uhuru tutaachia hii nchi, turudi wapi? Uingereza. Wenyewe walikuwa wanamuita nani, Osale, lakini sio Osale, kumbe alikuwa ni Nyerere. Sijui amepewa kipaji gani na Mwenyezi Mungu sijui bwana, ambaye ametuokoa. Yaani saa nyingine unaweza ukaweka kwenye mambo ya giza kwamba labda alikuwa na miujiza, lakini yeye alikuwa yuko pamoja na Mwenyezi Mungu kuja kutuokoa, na umeona ameokoa nchi nyingi sana za Afrika, za ile Kongo, nani huku Afrika Kusini, sehemu nyingi amezisaidia sana. Sasa niseme kwamba kipindi hiki cha Rais Samia ambaye ni awamu ya ngapi? Ya sita. Kama ni awamu ya sita, jamani, ni bahati huyu mama, na mimi namuombea endelee hivi hivi kuwapa vijana ajira, kuwaweka wanawake mbele kama marais wengine walivyopita. Lakini zamani ilikuwa kuna ubaguzi, mwanamke hupati uongozi wa aina yote, lakini sasa hivi wanawake wengi ni nini? Ni viongozi, ni wanatuongeza kushinda hata sisi, alafu ni waaminifu kushinda hata sisi, yaani vijana wanaume, lakini wanawake ni waaminifu. Sasa mimi niseme kwamba na mengi ya kuongelea, lakini nasema kwamba jamani, Tanganyika ilikuwa ni Tanganyika, sio Tanzania. Umeona alivyoiunganisha, Alivyoiunganisha, alivyokuwa na Abedi Karume, ameunganisha Tanganyika na wapi? Na Zanzibar. Ndio yeye mwenyewe hata hili jina alikaa, atakaye tamka jina la Tanganyika na Zanzibar nitampa mamilioni ya hela. Hakuna aliyoweza, yeye mwenyewe ndio akalitamka Tanzania. Yaani ni nia hii moja. Sasa niseme ukoloni kwa kweli tusiuombee urudi kwenye hii nchi. Jamani, watu wamepata tabu. Mtu na akili yako unamkia kofia, eh? Mahakama ilikuwa kule Amani ni moja tu, na ukifika kila unapoingia kwenye ofisi DC ni mzungu, unapokwenda sio unataka kijishamba kidogo DC, na hakupi sasa ile eneo, eh? Sasa hivi nimeshangaa juzi nilikuwa Tanga Beach pale, tumesimama foleni watu na hata kwenye maharusi watu wanapakua nini, mtu anaingia anachukua sahani yake anachukua chakula anachokitaka. Zamani mnakaa watu 40 30 hivi, eh? Mnakaa mnakula, mnanawa sufuria hii moja tena zile za shaba zile, mnanawa, mchuzi ni huo huo, huyo anachomeka tonge hapa, alafu sahani ni zile kama vikapu hivi, kila anayemega ni mle mle, yeye anakula, akishakula tayari maji mnanawa. Sasa mtu anakimbilia yale maji mlionawa ili mtu anywe, akishakunywa anasema hii afya ya watu wote 40 nimefanyaje? Nimeichukua. Sasa hivi ukishafanya hivyo wewe ni kwa heri. Sasa uhuru umetuletea ustaarabu.
Mimi kwa majina naitwa Rose Joyce Shabani. Nimezaliwa mwaka 1960, mwaka ambao katika historia ni mwaka wa madaraka mikoani. Uhuru ulipopatikana mimi nilikuwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 7 kipindi hicho. Kwa hiyo ni mzaliwa wa wilaya hii ya Muheza na hospitali niliyozaliwa ni ya Magila Mission. Pia nilivyofikisha umri wa miaka 7 nilianza darasa la kwanza hadi shule ya msingi Magila St. Mary's. Wakati hiyo ilikuwa inajulikana sana ni kama ni shule ambayo ilikuwa imesimamiwa sana upande wa mission, ambayo ilikuwa walimu wengi walikuwa ni masista. Yaani ilikuwa upande ule palikuwa na shule hizi mbili, St. Martin na St. Mary's. Umeona? Nimesoma pale mpaka darasa la 7, na kipindi hicho Ndio kipindi sasa cha mavuno ya kusema kwamba tulikuwa tunasema sasa sisi ndio matunda ya uhuru, ambao sasa ndio tuko kwenye tuna elimu yetu tumeianza, uhuru umeshapatikana. Tulikuwa tumeenda shule kule, vitabu unapata kule, madaftari, kulikuwa kuna shida kipindi hicho. Nafikiri wakati naanza la kwanza mimi nilivyopelekwa shule baada ya kuandikishwa, muhula ulikuwa unaanza mwezi wa 11. Sio sasa hivi si tunaanza muhula kwa Januari, lakini ule ulikuwa muhula unaanza mwezi wa 11, ninavyo kumbukumbu yangu. Nimeingia pale shule, tumeanzishwa walimu. Nakumbuka nilikuwa na walimu, kulikuwa na mwalimu Mama Agnes Mgaya ambaye ni dada yake na nani mbunge marehemu Mang'enya, mwalimu wangu wa darasa la kwanza mpaka la pili, na wengine waliokuwa wanaendelea na wakina Sister Paulina walikuwepo pale, wakina Sister Naomi, tumeendelea vile. Lakini wakati huo pale palikuwa pia shule ile palikuwa na boarding. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanatoka hata nje ya mikoa wanakuja pale St. Mary's boarding kuanza la tano kwenda mbele. Unaona? Maendeleo yalienda pale, yani shule ile ilienda vizuri, tulienda vizuri mpaka kipindi sisi wengine sasa, mpaka ikawa sasa wakati huo serikali ilivyoingilia kati, asilimia kubwa ikawa iko serikalini, ikatoka kule kwenye umisheni. Ndio ikaanza kuanza kubadilishwa sasa, hata mavazi ikawa sare ni moja tu. Umeona, tukaanza kubadilishiwa mpaka ile design ya kimavazi, tukawa ni sketi sasa na blouse, sio ule mtindo wa kwamba St. Mary's kuna la kwanza mpaka la nne wanavaa uniform hii, halafu la tano mpaka la saba wanabadilisha badilisha kutokana na madarasa. Imeenda vile. Kwa hiyo shule ilienda vile, ilienda vile mpaka kufikia hii stage ambayo sasa tunazidi kuyaona maendeleo ya uhuru. Tunaona shule zinaongezeka hivi hivi mpaka kuja kutokea kuna shule hizi zilizotokea Muheza Masuguru. Maanake wakati wa Masuguru mwisho alikuwa la nne watu wanaletwa Magila. Mkuzi mwisho la nne watu wanaletwa Magila. Busanga mwisho la nne watu wanaletwa Magila, wengine wanapelekwa mpaka Korogwe. Lakini sasa ikaja ikafikia stage shule zikawa zimeongezeka sasa mpaka zikaja zikatokea sasa shule nyingine, jinsi siku miaka inavyoongezeka ikaja ikatokea sasa shule za nani zikajengwa, shule za kata, kuna sekondari za kata, kama mnavyoona maendeleo yalivyozidi kusonga mbele. Mahospitali yanaongezeka. Kulikuwa na shida mbalimbali za usafiri, sasa hivi usafiri uko mwingi tu wa kutosha. Yote hayo ni matunda ya nini? Ya uhuru. Tunavyo jinsi uhuru ulivyopatikana, matunda yakazidi kuzaana siku baada ya siku, mwaka baada ya siku, nchi inazidi kubadilika. Kwa hiyo ndivyo tulivyoona kwamba tunaona kwamba uhuru ulikuwa na faida sana kwetu. Kumbe huku nyuma wazazi wetu, mababu zetu waliteseka, na kumbe tulivyopata uhuru, kumbe kuna mambo mengi mazuri ambayo yanaonekana katika nchi. Mpaka sasa si pia tunahesabu watoto wetu bado ni matunda ya uhuru, wanapata vitu vizuri, elimu ya kutosha. Japokuwa sasa hivi elimu iko ya kulipia, lakini ni ya kutosha, na unaweza ukampeleka mwanao shule unayopenda mwenyewe kwa nafasi yako. Inawezekana mtoto amefeli la saba, hakupata nafasi ya kuendelea, lakini mzazi, nafasi yako iko vizuri, inakuruhusu kumpeleka mtoto wako wapi? Rwandai, sijui unampeleka sijui wapi, sijui kuna shule za wapi. Yote hayo ni nini? Ni matunda ya uhuru. Hapo nyuma tulikuwa hatuna uwezo huo, umeishia hapo, ni hapo hapo. Tumeshushwa chini sana, lakini baada ya uhuru wanawake tumepanda juu, tumepanda juu kama mnavyoona mpaka sasa tuko juu zaidi, mpaka tunaongoza nchi, si mnaona? Kwa hiyo yote hayo ni matunda yetu ya uhuru. Katika uongozi wa serikali wameona kabisa kuna familia ambazo zina hali duni, ziko chini, kumeanzishwa mpango wa TASAFU, wananchi wanafaidika kwa TASAFU, na wapo tuliowaona kwa macho yetu wamefaidika, wanasomesha watoto wao, ngumu kuweza kuwainua kiuchumi. Kwa hiyo yote ni matunda ya uhuru haya. Bila uhuru haya yote tusingeyaona. Sasa hivi kwa mfano wilaya yetu hatuna shida ya maji ya hivyo kama mwanzo. Mfano hai mnakiona kile kisima kule. Kile kisima kile watu walihangaika hapa. Kokoto zilimwagwa hapa kwangu. Watu wanasomba kokoto, wanapeleka kule. Wanasomba mawe, wanapeleka kule. Kisima kile kikachimbwa na nguvu za wananchi wa kijiji hiki ili watu wapate maji. Maji yalikuwa shida. Lakini sasa hivi hakitumiki, maji ni mengi.